Wamwera simama, Wamakua simama, wote tucheze leo.
Hapo sawa. Simama, simama wewe, simama Yesu, yote anaweza.
Wanyakyusa simama, Wandali simama, Wasafwa simama, wote tucheze leo.
Aha. Simama, simama na wewe, simama. Nataka nikuashie mic sasa.
Wangoni simama, Wahaya simama, Waya.
Simama. Simama. E bwana Maximilian, karibu sana kwenye studio za Sibuka FM.
Asante sana.
Habari ya uzima wako?
Na Mungu ni mwema.
Tunaona Simama huu mwaka wa 2024.
Ndio.
Kwa manufaa ya msikilizaji, majina yako kamili?
Ndio. Naitwa Maximilian na Mangu.
Na Mango.
Ukipenda Dalali wa Yesu.
Dalali wa Yesu, unatudalalia nini Maxi?
Yes. Na wadalalia neno la Mungu.
Eh?
Na wadalalia
Unajua dalali ni mtu ambaye anakula pande zote mbili. Anasimama kwenye upande, sasa utatuambia hapo, unasimama kwenye upande wa giza na nuru, alafu unawaleta watu kwenye nuru, au unasimama kwenye upande wa giza na nuru unawapeleka watu kwenye giza?
Mimi ni dalali wa Yesu na maana nawatoa watu gizani na wapeleka nuruni. Kwa sababu Yesu mwenyewe ni nuru.
Aha. Kwa ndo maana ya udalali wa Yesu.
Yes. Madalali wako wengi.
Ilikuwaje ukajipa jina la udalali?
Yes, madalali wako wengi. Kuna madalali wa nyumba, kuna madalali wa vyumba, kuna madalali mpaka wa watu, wa magari. Sasa mimi nikaona hapana, mimi nishaokoka. Hapana, ngoja niwe dalali wa Yesu kwa sababu nimeokoka katika jina la Yesu na Yesu ndio mwokozi wangu.
Safari yako ya wokovu ilianzia wapi? Paka ukabadilika, yani labda ulikuwa umetoka kwenye giza ukajua kukoje, kulivyo kuna ubaya kiasi gani mpaka ukaingia kwenye upande wa nuru?
Safari yangu ya wokovu naweza kusema ni neema tu ya Mungu. Kwa sababu sikufikiria kama nitakuja kuokoka. Ya, sikufikiria kabisa, lakini from nowhere nimejikuta nimeingia kwenye wokovu.
Kitu gani ukikumbuka unasema kwamba hutaki tena kijirudie kwenye maisha yako ya nyuma ambayo sasa hivi uko ndani ya wokovu? Kitu gani ambacho ukikumbuka mimi huko sirudi?
Maisha ya ujana. Nikishasema maisha ya ujana wewe unanielewa.
Ndio.
Mambo ni mengi. Ya, mambo ni mengi. Ujana unashawishi vitu vingi sana sana. Kila kitu unatamani ukifanye, kila kitu unatamani ukifanye. Lakini nimeona utofauti mkubwa baada ya kuokoka. Ninapangiwa, yani ninapangiwa, yani kwamba hiki naambiwa, hiki hapana, acha. Hiki fanya, hiki acha. Kwa hiyo kuna kuwa na mpangilio mzuri sana katika wokovu. Kuna Roho wa Mungu anakuongoza jinsi ya kuishi.
Ndio.
Lakini kabla hujaokoka unafanya lolote lile, yani unaona sawa. Kumbe unamkosea Mungu.
Hivi ni lazima kwanza uwe umepitia kwenye maisha ya hovyo sana ndio uone kuna umuhimu wa kumjua Yesu, au unaweza kuwa hata hujapitia maisha au nyakati ngumu alafu ukaokoka? Hebu tuambie kwa experience yako unaonaje, yani kwamba watu wanaotoka kwenye giza kuja kwenye nuru au wanaotoka baada ya kuokoka wanakuwaga na story kwamba alipitia maisha ya hovyo sana? Na utuambie pia inakuwaga inaongeza credit, yani kwamba mtu ambaye amepitia maisha mabovu akija kwenye wokovu anakuwa mtu haswa kuliko yule ambaye ametoka tu moja kwa moja akasikia habari za wokovu akanyosha mkono akaingia kwenye wokovu. Hebu tuambie hapo kuna tofauti gani kati ya yule aliyetoka kwenye mazingira ya kawaida tu akaingia kwenye wokovu na yule ambaye ametoka kwenye masuala mazito, yani amepitia shurba, ameenda kwa waganga, amepitia giza la namna yake na kuja kwenye wokovu? Yupi hapo hasa waga ndio anakuwa sahihi zaidi akiwa anaingia kwenye wokovu na anakuwa mtu haswa, anahubiri vizuri zaidi?
Mimi niweze kusema tu kwamba wote ni sawa. Kwa sababu gani? Wokovu kaka ni neema. Haijalishi kwamba mtu ana dhambi akaingia kwenye wokovu, au haijalishi mtu alikuwa na maovu mengi akaamua kuingia kwenye wokovu. Point ni moja kwamba ni neema ya Mungu imemwokoa huyo mtu.
Ndio.
Zeni kwamba mtu akishaokoka, kwa sababu Biblia inasema tukishaokoka tunakuwa tumezaliwa mara ya pili.
Ndio.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ndio.
Kwa hiyo anakuwa mtu mwingine. Kama anakuwa mtu mwingine, na maana mfumo mzima wa maisha yake kuanzia pale unakuwa unabadilika, sio ule wa nyuma. Ndio maana hata kama una rafiki zako au watu wako wa karibu kipindi hicho ulikuwa nao, baada ya kuokoka wanaanza kukushangaa. He, hivi ni yeye kweli? Hivi ni yeye kweli? Ndio maana hata hiyo nyimbo yangu ya Waamini ni ushuhuda tosha, kwa sababu mpaka rafiki zangu niliocheza nao, niliokuwa nao kwenye maisha yangu ya kawaida kipindi kabla sijaokoka, wanashangaa sasa hivi. Wanaulizana ndo Max huyu au yule, kwa sababu Mungu akishakuokoa anakubadilisha. Ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili. Anakutoa kwenye ule utu wa giza anakuleta kwenye utu wa nuru. Yes.
Watu wengi wanachukulia kuokoka ni kama karata, yani kwamba saa nyingine watu wanaona kwamba hapo amebeti, yani ni kwamba ameacha, ndio unakuta labda mtu alikuwa anafanya biashara fulani ilikuwa inampa faida, akaambiwa akaokoka, alafu baada ya kuokoka sasa anakuta anaingia kwenye hali ngumu. Huwa inasababishwa na sababu unakuta mtu labda alikuwa na maisha yake mazuri, kama ni burudani, raha, furaha anazipata vizuri, alivyochange akaamua kuingia kwenye upande wa nuru, kwa wakati wa mwanzo unakuwa ni mgumu, anakuwa aelewi Unawezaje kumtia moyo mtu ambaye ametoka kwenye, anatoka sasa anataka kutoka huko, alikuwa ni mtu wa anasa, raha zote anazipata, lakini baada ya kuingia huko ni kama hali imebadilika, watu marafiki wamemtenga, anakuwa hana hata mwelekeo.
Hilo jambo mimi mwenyewe na ushuhuda nalo. Mimi niliposikia wito zaidi wa kuitwa na Yesu, sikufichi, nilikuwa na kabiashara kangu nilifunga. Ya, nilikuwa na mgawa wangu vizuri, naenda vizuri, lakini ule msukumo ulizidi.
Hawaamini, hawaamini rafiki zangu, hawaamini, hawaamini jirani zangu, hawaamini, wamebaki tu wanauliza, hawaamini, hivi ni nini kimetokea, hawaamini, hivi ni yeye kweli au hawaamini, wamebaki tu wanauliza, hawaamini, ni nyumba yake kweli au hawaamini, wamebaki tu wanauliza, hawaamini, ni mke wake kweli au hawaamini, wamebaki tu wanauliza, hawaamini, ni watoto wake kweli au hawaamini, wamebaki tu wanauliza, hawaamini, wazuri kama wa Ayubu, hawaamini, wamebaki tu wanauliza, hawaamini, ni duka lake kweli au hawaamini, wamebaki tu wanauliza, hawaamini, ni gari lake kweli au hawaamini, wamebaki tu wanaulizana, hawaamini, ni cheo chake kweli au hawaamini, wamebaki tu wanaulizana, hawaamini, wamebaki wanakodoa macho, hawaamini, hawaamini wanachokiona, hawaamini, wanachukua maji wananawa, hawaamini, wanahisi macho yana ukungu, hawaamini, wanahisi wanaota ndoto, hawaamini, wanahisi ni ndoto ya mchana, hawaamini. Huyo ndo Mungu, huyo ndo Mungu, aha, huyo ndo Mungu, huyo ndo Mungu, anajua kubadilisha mambo, huyo ndio Mungu, anawatoa watu matopeni, huyo ndio Mungu, anawaketisha kileleni, huyo ndio Mungu, anawatoa watu mavumbini, huyo ndio Mungu, anawaketisha maofisini, huyo ndio Mungu, anaondoa aibu za watu, huyo ndio Mungu.
Hawaamini, hawaamini, hawaamini adui zangu, hawaamini, hawaamini watesi wangu, hawaamini, hawaamini wanachokiona, hawaamini, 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 hawaamini adui zangu, hawaamini, hawaamini watesi wangu, hawaamini, hawaamini wanachokiona, hawaamini.
Anaheshimisha wanadamu, huyo ndio Mungu. Mulisema wa nini? Ah, kipindi kile wa nini? Ah, leo tutampata lini? Ah, leo tutampata lini? Ah, mulisemaga wa nini? Ah, kipindi kile wa nini? Ah, leo tutampata lini? Ah, leo tutampata lini? Ah, simu yangu kiswaswadu, mimi mulinicheka kiswaswadu, mimi leo na macho matatu, mimi mnaomba na namba ya WhatsApp ya nini? Lenicheka kiswaswadu, mimi simu yangu kiswaswadu, mimi leo na macho matatu, mimi mnaomba na namba ya WhatsApp ya nini? Jiwe lile lile walilolikata limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe lile lile walilolikata limekuwa jiwe kuu la pembeni. Namba zangu.